Like father like son, kama baba kama mtoto. Mimi naitwa Jan Jiz, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. E bana, huko mitandaoni bado mambo ni moto sana kuhusiana na klabu zetu za hapa Tanzania, hususan hizi klabu kubwa, yani Simba pamoja na Yanga. Sasa bado watu wengi wanaendelea kutoa mawazo yao kutokana na kile ambacho wamekiona kinaendelea pale Msimbazi. Kama ambavyo tunajua hali kwa sasa hivi si shwari sana pale Msimbazi kwa sababu mashabiki sasa hivi wanatamani kupata furaha sana kwenye michezo ambayo inafuata. So kutokana na ambacho kimetokea hapo nyuma, wanajaribu kuangalia ni wapi ambapo pamevuja ili watengeneze na mambo huko mbeleni yawe vizuri zaidi. So bwana Ricardo Momo kama ambavyo tunajua ni mchambuzi wa mpira, alipewa nafasi ya kuulizwa kama yeye ingekuwa ni shabiki wa Simba au mdau wa Simba, angeambiwa pale Simba labda nani aondoke kati ya Mangungu labda Try Again pamoja na Mo ili kuweka mambo sawa, angeshauri nini kuhusiana na timu hiyo hapo? Yeye binafsi amesema kwa upande wake, kwa furaha ya mashabiki wa Simba, lakini pia kwa mambo mazuri ya Simba ili aweze kutokea, inabidi management nzima ni ya Simba basi iondoke. So mimi sitaki nikumalizie uhondo hapa, msikilize akichambua kama karanga kitu hicho ambacho kimeendelea pale Msimbazi, alafu wewe utakuwa na majibu yako hapo baadaye imekuwaje, au sio? What's up?
Momo, naomba nipate mawazo yako kama wewe ungekuwa ni mwanachama wa Simba, shabiki wa Simba kindakindaki, kati ya Mangungu, Try Again na Mo, nani ungesema out?
Yaani vizuri.
Unacheka, umetekenywa Mo?
Kwa lugha ambayo ni nzuri, kwa lugha nzuri ya kusaidia mashabiki wa Simba Sports Club.
Umemshika pabaya.
Jana niliwaambia huwa nawapenda sana mashabiki wa Yanga. Mara nyingi mashabiki wa Yanga timu yao inapofanya vibaya, hukumu yao inakuwa kwa uongozi wao ndio nawapa pressure.
Wachezaji.
Ushafahamu vizuri? Kwa mimi ninachokiona kwa hichi ambacho kinachoendelea kwa Simba Sports Club, kwa jinsi walipotoka mpaka huko wanapokwenda, mimi nashauri tu management itakiwa ijiuzuru yote.
Umeona?
Yes. Hiyo kwa afya.
Yote.
Hiyo ni kwa afya ya klabu. Mimi nakwambia kweli. Unajua
Ricardo.
Management ijiuzulu.
Ricardo.
hey,
Naomba nikutakie jioni njema.
Uwezesha.
Naam.
nikupe mfano mmoja.
Ndio.
FC Barcelona.
Ndio.
Hiyo na mifano pia inayo mpira, siropoki tu. Barcelona wakati anachukua Bartomeu ilikuwa ni Barcelona bora zaidi. Alichukua kwa kutoka kwa Joan Laporta, si ndio?
Kabisa.
Bartomeu akaendeleza ule ubora wa FC Barcelona. Wakachukua mataji zaidi. Lakini Bartomeu alikuja kufeli, alishindwa kuendana na training ya nyakati huo. Training ilikuwa vilabu vimeanza kutumia pesa kwenye kusajili. Yeye akataka kutegemea kubaki na mtindo wa academy.
La Masia kule kule.
Kwa kuwa alimpata Xavi, alimpata Messi, alimpata Busquets, akaamini kwamba La Masia inaweza ikazalisha. Wakajikuta sasa wanaachwa mbali na vilabu vingi barani Ulaya. Wakajikuta wanapoteza mpaka mvuto wa kibiashara. Matokeo Barcelona ikawa klabu masikini, nafikiri maeneo vilifilisika, Nafahamu hilo.
Ndio. Ndio.
Mpaka leo Barcelona anajitafuta. Mashabiki hawakudili na Messi wala hawakudili na kocha. Mashabiki walikuja kudili na Bartomeu mwenyewe na benchi lake lote lile.
Sasa Bartomeu pale Simba ni nani?
Bartomeu pale Simba analijua yupo.
Sema.
Ni nani?
Umeona wewe Momo?
Wewe usichonganishe na sasa yangu sitaki.
Wajina, wajina, wajina.
Ricardo Momo, jina lako linaanzia na Mo.
Mo.
Ricardo Momo, jina linaanzia na Mo. Mo.
Mama Dangote waga anamuita Mohamed, we Mohamed.
Kumbe Mama Dangote anamuita Mohamed. Kwa hiyo wewe ni Mudi. Mohamed Mudi Mo.
Kuna Mohamed na Mudi.
Mohamed Mudi Mo. Ndio Bartomeu huyo.
Jioni njema.
Asante sana.